Kwa majina naitwa Hasani Ibrahim, natokea shule ya msingi Lukungu. Kuna wazazi wengine wanawaambia watoto zao wakati wa kufanya mtihani wajifelishe.
Kwa majina yangu ni Joyce Robert, natoka shule ya msingi Ukwamani. Ningependa kutoa kero yangu. Kero yangu ni kwa wanafunzi wa shule ya msingi Ukwamani, hususan wale ambao wamefika darasa la saba. Kuna wanafunzi ambao wakifanya mitihani ya ndani, kwa mfano ni mtihani kutoka wilayani, wakiufanya ni wanafaulu, wanapata alama kubwa. Lakini ukija mtihani wa taifa, matokeo yakitoka anakuwa amefeli. Shida ni kwamba wazazi wengi, baadhi ya wazazi wanawashauri watoto kuolewa baada ya kumaliza darasa la saba. Hawaoni umuhimu wa wanafunzi kuendelea na shule ya sekondari. Hii ni kero yangu.
Kero yangu inakuja kwa wazazi. Wazazi, mnaposomesha watoto, mnataka watoto wasome ili wakisoma baadaye waje wasaidie katika maisha yenu. Sasa mwanafunzi anaposoma, anasoma ili ana ndoto zake za maisha yake. Anapofikia amesoma kafika darasa la saba, ukamwendeleza hadi kidato cha nne. Anapofaulu, kuna wengine hawataki kuwapeleka watoto kuendelea na masomo. Wanadai kwamba hawana hela za kuwapeleka watoto shule na kuwaendeleza. Kwani unapoona kwamba hauna fedha, mtoto umemsomesha toka darasa la kwanza hadi kufikia kidato cha nne, amefaulu. Angalia namna ya kupata fedha kumwendeleza mtoto kusoma, kwani anapokaa nyumbani ni sawa umepoteza fedha zako bure.
Asante sana. Ni ajabu, mnawakwamisha hawa watoto, mnakwamisha ndoto za watoto wenu. Kwa hiyo tabia ikome mara moja. Na nyinyi wanafunzi, mnanisikia? Mzazi wako akikushawishi, umesikia eh? Akikushawishi usifanye vizuri kwenye mtihani, msikubali. Tumeelewana sijui? Msikubali. Hatima ya maisha yako iko mikononi mwako, na wewe baadaye umri wako utakapofikia utaitwa mama, utaitwa baba. Ukiitwa mama kunaendana na majukumu yake. Utakuja kuwa na familia. Jukumu la kuhudumia familia itakuwa ni la kwako. Jukumu la kulea familia wewe ukiwa baba itakuwa ni la nani? Ni la kwako. Huyu mama huyu baba hutamuona hapo baadaye. Tumeelewana sijui? Kila mmoja atakuwa na familia ya kwake. Kwa swala la kuiandaa familia yako wewe mtoto ni jukumu la kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mzazi akikwambia usifanye vizuri kwenye mitihani, maana anataka baadaye usiwe na maisha bora. Si mnataka na nyie muwe walimu? Si mnataka na nyie muwe madaktari? Kwa hiyo msikubali wazazi kuwashawishi kufanya vibaya kwenye mitihani.